Najua kumekuwa na taarifa nyingi sana za huzuni hapa nyumbani kwetu nchini Tanzania, na bado tuko kwenye maombolezo kumpoteza kiongozi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano, na kwa kiasi kikubwa pia ameshakwisha kupumzishwa katika nyumba yake milele, lakini bado tungali tuko kwenye zile siku 21 za maombolezo. Sasa tuachane na taarifa hiyo, ninayo taarifa nyingine tena ambayo ni ya kuhuzunisha ambayo imeweza kutokea na kwa kiasi kikubwa pia imeweza kumkumba alikuwa rais wa Marekani, namzungumzia Barack Obama ambaye amefiwa na bibi yake, na kwa kiasi kikubwa pia hii ni taarifa ambayo nimeiona ikichukua nafasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Takumbukwa kwamba bibi yake huyo ambaye ni kutoka wale nchini Kenya amefariki akiwa na umri wa miaka 99. Stori kamili inaeleza kwamba bibi wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, Sarah Obama, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 99. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na bibi yake Martha Obama, binti yake Martha Obama. Sarah alikuwa akiugua kwa muda na alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga huko Kisumu nchini Kenya. Bi Sarah Obama alikuwa mke wa tatu wa Hussein Obama. RIP Sarah Obama. Bali hapa Dream Media pia tunaweza tuwatakie familia pia wakati huu mgumu waweze kupata faraja na mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kiasi kikubwa, niseme ni ambayo yameweza kuwakumba na bado tuko kwenye maombolezo. Tuendelee kuomboleza kwa kumpoteza hayati John Magufuli.